Kama hizi lazima watu wazito kama wao ukutane nao. Hapa tumekutana na Mwalimu Tigana. Huyu ni mwalimu lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya mpira. Na mwalimu, mechi ya leo kwanza umeionaje?
Ya mechi ya leo ilikuwa nzuri, lakini kwa kuwa hatujapata matokeo ya jumla kama Watanzania, basi hatuwezi kusema ni nzuri kwa tafsiri ya kwamba tumefungwa na tumeonewa. Kwa mashindano ya jamii hii na kufungwa nyumbani bao 3, inaonekana mpinzani alikuwa juu yetu sana, ndio maana nimetumia neno kuonewa. Ya.
Mara ya mwisho kuiona Stars ikifungwa magoli matatu ilikuwa ni lini?
Ninakumbuka tu simanzi tuliowahi kutoka nao uwanja huu wakati unafunguliwa kwa kufungwa bao moja, lakini pia nakumbuka siku moja kufungwa bao moja na Mozambiki. Nakumbuka pia tulivyokuwa tunaongoza bao 2-0 dhidi ya Algeria, wakaja wakasawazisha 2-2, nao ilileta simanzi. Lakini kwa national team sina kumbukumbu kwa miaka karibuni kufungwa bao 3 katika uwanja huu, hususan uwanja mpya.
We.
Naam.
Ile na Misri 3-1 ile.
Yes, ni miaka labda mitano sita iliyopita. Yes, nadhani ilikuwa ni qualification ya mwaka 2006 hivi, 2000, yes, ilikuwa katika kipindi hicho. Ni muda mrefu niseme.
Mwalimu Kim sasa hivi ana neno gani la kuambia wachezaji ukiangalia hali iliyotokea afu ukiangalia kuna game moja mbele?
Ya, mimi niseme kwamba mara nyingi mwalimu au kocha anabeba mzigo wa lawama, lakini yawezekana yeye alikuwa kiufundi alikuwa vizuri, ila vijana wake kwa maana wanafunzi wake kupokea mafunzo yake ndio inaweza ikawa iko tatizo. Lakini kama leo hii moja kwa moja eneo pekee ambalo mimi naweza kumgusa mwalimu senior wangu ni kwenye eneo tu la mfumo, system of playing, ya kutaka kucheza wachezaji watatu, wanne, watatu. Mara nyingi hii inatumika kwenye club level kwa sababu ina muda mrefu kuitengeneza, haitumiki mara kwa mara kwenye national team. National team unaweza ukawa na siku 7 mpaka 10 za camp, at the same time uende ukacheza mechi. Sasa kutengeneza mfumo ambao unahitaji kuadapt kwa muda mrefu, madhara yake ndo anakuja kama yale. Na anapokuja opponent kama Congo anacheza 4-5-1, si ndivyo? Anakupa wewe wakati mgumu sana wa kuweza kuendana naye kwenye system of playing. Lakini exposure pia ya bench la ufundi la upande wa Kongo ndio limekwenda kuamua matokeo kama haya. Hector Cuper, kwa watu wasiomfahamu, ni mmoja wa walimu wakubwa sana. Yeye ni Mwargentina, mwalimu mmoja mkubwa, amefundisha kwenye ngazi za vilabu. Mimi nakumbuka wakati naibukia kufahamu vitu, mpira kiujumla, yeye alikuwa anafundisha Valencia. Katika kufundisha Valencia ninamuona akicheza Champions League mbili finali, si ndivyo? Moja anacheza na Real Madrid, yes, 2000 kamili, 2001 akiwa na kina Gaizka Mendieta. Sasa leo yuko kwenye ngazi ya club ya national team Afrika. Kwa hiyo yeye binafsi ana exposure kubwa sana, ni tofauti na mwalimu wetu alivyo kwa maana ya Kim. Ndio maana hata substitute zake kuna muda anatoka Kahil, si ndivyo, Kakuta anakwenda kuingia Bolasie. Ni wachezaji wakubwa ambao tumeona sisi tunakuwa hatuna tena uwezo dhidi yao, ndio maana tumefungwa bao nyingi hivyo.
Swala la uhamasishaji kwenye timu ya taifa pia unalionaje?
Ya kwanza timu ya taifa, mimi ninachoweza kusema, elimu ya kuipenda timu ya taifa si lazima uanikizwe au ushinikizwe na mtu mwingine, ni wewe mwenyewe kufili uzalendo. Mimi mara nyingi nimebahatika kusafiri huku na huku, ninapokuwa away wenzangu wananiuliza vipi timu yenu ya taifa, mchezaji mkubwa kutoka kwenu ni nani? Wao kwa mataifa ambayo ninatembelea, unaona wakimtaja mchezaji mkubwa ni kweli ambao anaingia hadi kwenye tuzo za kidunia. Kwa hiyo unafika mahala kwamba kuhamasika kuipenda timu ya taifa, usihamasishwe na mtu, wewe mwenyewe utambue uzalendo kwamba mimi ni Mtanzania, siwezi kubadilisha uraia. Kwa hiyo timu yangu ya kwanza ni kuishabikia ni taifa, ndio nakuja kwenye ngazi ya vilabu.
Sasa huyo ni Mwalimu Tigana Lukinja, tulikuwa naye hapa katika dimba la uwanja wa Taifa ambapo Stars imepoteza kwa magoli 3-0. Yeye mwenyewe amesema kabisa ya kuwa kwa miaka hivi karibuni ndio mara ya kwanza Stars inafungwa kwa magoli 3. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter Lucky Nature Boy, na hii ni Msasa Media Online. Asante bwana.
Okay, asante sana.
Shukrani.
Okay.